Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, ni sawa wananchi wa Mtwara kupinga gesi kusafirishwa kuja Dar es Salaam?
Ni sawa wananchi wa Mtwara kupinga gesi kuondoka kwenye mkoa wao kuletwa kwenye hili jiji kubwa la Dar es Salaam ambapo tuko wengi hapa. Hii ni kitu ambacho bibi kimekuwa kikiongelewa sasa hivi. Tumetoka kusoma vichwa vya habari sasa hivi magazeti kwamba Mheshimiwa Mbatia ametupiwa chupa, amezomewa. Kuna polisi pia wamezuia wanafunzi wa vyuo vikuu Iringa wasigome, na pia tarehe 27 Disemba mwaka jana wananchi wa Mtwara kwa maelfu waliandamana wakidai kwamba gesi hii isiondolewe katika mkoa.
Ya vyuo wameandamana.
Tukasema kwa sababu tujaribu kuongea na Watanzania ambao tunaweza kuwapata hapa kwenye kipindi cha Minibuzz.
Gesi ni swala la msingi kwa Watanzania wote. Kwa hiyo wananchi wa Mtwara, mimi ningewaomba, yani ningewaomba kwa maoni yangu mimi binafsi kwamba wangeruhusu isambazwe na Dar es Salaam na sisi pia tupate huduma hiyo.
Naona wanavyofanya ni sawa. Kwa sababu gani naongea hivi? Kule ndio ilikotoka gesi, sawa, na wale wanataka ile gesi waitumie kule yaani kwa mambo makubwa, kwa mfano kama viwanda na nini na nini na nini. Na hii itakushangaza, ile gesi moja kwa moja inatoka kule moja kwa moja inakuja hapa bila wale wenyewe kunufaika. Huo utakuwa ni utata mkubwa sana.
Mimi ushauri wangu wangekaa wakaelewana, kama kitu chochote ambacho wanachohitaji kwa manufaa yao basi wawape, ili ile gesi isafirishwe kuja huku Dar es Salaam. Kutakuwa na kitu tu kwa maslahi yao.
Wewe unavyofikiria ni sawa wanavyopigania hivi au si sawa?
Mimi ninavyofikiria ni sawa sawa.
Hii ni mali yetu wote, kwa Watanzania wote, na ikija Dar es Salaam itafanya mambo mengi, na wao vile vile watapata fursa yao ya sehemu yao kwa maendeleo ya sehemu ile.
Kinachopatikana Mtwara kinapatikana Dar es Salaam, kinatoka Mwadui, sijui wapi, vyote vinatakiwa viwepo kwenye fungu. Kwa kweli wao wapewe mgao wao, kama ni miundombinu washasaidiwa, vitu vingi vishasaidiwa. Kwa hiyo ile pesa iweze kupatikana na wao waweze kupata riziki yao.
Mi katika mtazamo wangu niko tofauti na wenzangu kidogo, kwa sababu ukija kuzingatia, yani asilimia kubwa ukija kuangalia Geita labda katika mambo ya migodi wamehangaika sana, wengine wamekuwa mpaka wakipigwa wakiumizwa, lakini akienda sehemu yote ile katika kudai haki yake anakuwa anapoteza.
Mtwara sasa
Ukija kuangalia Mtwara, mi Mtwara naona ni sahihi kabisa wanavyogoma hivyo.
Swala la wananchi wa Mtwara kugoma gesi isisambae kwa kweli sijalifurahia.
sio isisambae ije Dar, isambae kwamba Arusha na wapi Dar tu,
Ndio kusambaa kwenyewe sinapitishwa chini.
Si ndio itabidi isambae nchi nzima, itaishia Dar tu?
kusambaa sehemu moja.
Yeah.
Ni kwamba sijafurahishwa kwa sababu hiyo gesi ni ya wote, ili mradi imepatikana kwenye ardhi ya Tanzania ni ya wote.
Wewe unadhani kwa nini wanagoma au wanafanya hizi kelele zote?
Hizi kelele mimi nimejaribu kuuliza baadhi ya wananchi wa Mtwara, wanadai kwanza kwao wapo nyuma sana kimaendeleo, pili hawana hata umeme, yani umeme kiufupi hawana. Ndio kitu ambacho mimi nimejaribu kuuliza, wao ndivyo wanavyosema. Sasa kwa upande fulani, kwa sababu wanasiasa wanaleta propaganda, ndio maana wale wanagoma, wanaona kabisa haki hawatapata. Lakini si sawa kugoma, sisi wote tunahitaji hiyo gesi Tanzania nzima.
Unaona sasa?
Hebu tuzame ndani kwenye kipengele ambacho tunakipenda sana cha kujaribu kudadavua hili swala la mtaalamu husika anayefahamu haya maswala kwenye runinga yetu, alafu turudi kuongea na Watanzania.
Suala la gesi kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam ni suala kama madini yoyote kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Utafahamu kwamba kumekuwa kuna uvunaji, kwa mfano uchimbaji wa kokoto ambayo ni madini pia. Wananchi wajue kokoto ni madini. Kokoto zinaweza zikawa zinatoka Morogoro, kwenye kwari ya Morogoro zinapelekwa, au kwenye kwari ya Kitonga Iringa zinapelekwa Arusha kujenga barabara, au zinapelekwa Tabora. Kwa hivyo swala hili ni swala la kawaida kabisa. Katiba ya Tanzania inaeleza wazi rasilimali, matumizi ya rasilimali za nchi yatafanywa katika mtindo ambao utakuwa sio wa ubaguzi. Kwa hivyo haiwezekani rasilimali za nchi zikatumiwa na watu wa aina moja, zikatumiwa na eneo moja, zikatumiwa na kabila moja. Rasilimali zitakazopatikana Tanzania, zikipatikana Iringa, rasilimali hizo ni za wananchi wa Sumbawanga, ni za wananchi wa Arusha pia. Wananchi wa Mtwara hawajapinga gesi kusafirishwa kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam. Wananchi wa Mtwara wanachozungumzia ni manufaa ya gesi iliyopatikana Mtwara, lazima ianze kuwapata kwanza wananchi wa Mtwara kabla ya kufikiria maeneo mengine kwanza. Kwa kuwa mazingira hayo ndiyo yataharibiwa sana.
Ni budi ikaelezwa hivi sasa namna ambavyo faida za gesi hii zitaanza kupatikana Mtwara. Kwa hivyo mimi nadhani kilichotokea Mtwara ni kwamba wananchi wameng'atwa hivi kama wameng'atwa na nyoka. Wanaona rasilimali nyingi zinakuwa zinaondoka bila wao kufahamu. Uwazi ni jambo moja ambalo limekosekana kwenye mambo ya gesi ya Mtwara. Tatizo la uvunaji wa rasilimali zetu hapa nchini umekuwa ni siri kati ya serikali kwa upande mmoja, tena serikali kuu, hata sio serikali za mitaa, na nani, na mwekezaji.
Tumerudi, tumetoka kumwona Mr. Deus kwenye Zama Ndani ambapo ametoa mtazamo wake juu ya hili swala la gesi. Tunaendelea na Watanzania kutoa hisia zao. Bibi, katika kitu alichosema Mr. Deus mwishoni ambacho nimeona kizuri sana, anasema wanaangalia maslahi kwao. Kwa hiyo hawang'ang'anii ile gesi haswa, lakini wanachotaka ni kwamba je, gesi ikishaenda huko Dar es Salaam, haya mtatufanyia nini? Unakumbuka tulikuwa Shinyanga kwenye mgodi pale, wale wenye migodi waliofanyaje?
Yeah, pale.
Walijenga shule, kulikuwa walijenga hospitali, kulikuwa na hela fulani ambayo inarudi kwenye manispaa.
Wajenga hospitali. Kwa manispaa wanapeleka kila baada ya mwaka.
Exactly. Kwa hiyo hiyo at least wakazi wa pale hata kama ndio maslahi yao bado hajafika kiwango, lakini wanaweza kuona kwamba kuna tunda hata hili moja ya kuweza, tunda hili moja ambalo limetokana na nishati yetu ya madini. Sasa na watu wa Mtwara nao wanadai kwamba hii gesi tunayopeleka kuna itatufaidisha vipi? Mambo waweke kinagaubaga.
Viongozi wetu wangekaa na wananchi wa Mtwara wazungumze kitu cha ukweli, maendeleo watawapelekeaje ili na wao wapate kuridhika, sio waongee kumbe wanaongea tu wanaacha hapo hapo mezani, hawatendei kazi. Sasa hapo patakuwa pabaya.
Wala kikubwa zaidi wanachogombea, sawa, sio kama gesi wanang'ang'ania ikae pale Mtwara pale, sawa eh? Wanachotaka ni manufaa kwanza kwao, au sio? Na zoezi kwamba wapewe ukweli kuhusu gesi kwamba bana, hii gesi itakuja huku tutakifanya hivi, alafu baadaye nyinyi mtaletewa hivi, na zile ahadi zao ziwe za ukweli. Umeona bwana? Kwa hiyo kikweli Mtwara wako sahihi kabisa kugoma.
Kinachotakiwa ni kwamba ipelekwe pale elimu ya kutosha, wale wananchi waeleweshwe. Wakishaeleweshwa basi baadaye utapatikana ule ufumbuzi.
Kwa hiyo kuna mahitaji.
Ile elimu inatakiwa iende pale.
Sasa tuje kwenye suluhisho sasa. Tufanye nini ili wakazi wa Mtwara waridhike na sisi wa Dar es Salaam na mikoa mingine turidhike na Watanzania. Elewa hii neno, Watanzania kama wewe na mimi tufaidike kweli na nishati mama.
Tuone serikali kama itatoa ahadi ya ukweli, sio maneno matupu kama kawaida yao. Tutafanya hiki hawafanyi, tutafanya hiki hawafanyi. Huko waseme ukweli, tutafanya hiki na tuone.
Mimi naona kwamba suluhisho sana sana wakae meza moja kwanza, waweze kutoa ahadi zao ambazo zitakuwa ni za ukweli, na waanze na ahadi zao pale mwanzo kwamba tunaanzia na hiki kwanza, kitakachofuata ni hiki kingine. Sio kwamba ubabaishaji. Nadhani rasilimali ni nyingi sana, wamekuwa wakiwadanganya watu, mwisho wamechoka watu, ndio maana wanaandamana, hawaoni hata ile hatari ya kufa wala kuumia. Kwa sana sana wakae meza moja, waanze mfano kwamba tunaanzia hapa na tunamalizia hapa. Nadhani hakuna mtu ambaye atakayeweza kubisha.
Asilimia ya gesi iliyoko Mtwara ni 14 tu. Asilimia iliyobaki karibu 78 ya gesi ya ambayo tunaiongelea hapa inapatikana kwenye kina kirefu baharini. Kwa hiyo 14 katika nchi kavu Mtwara, lakini bado kuna gesi kibao ya Hindi.
Bahari ya wapi? Ya Mtwara, ya Dar es Salaam? Ya Hindi iko kubwa, sehemu pande zipi?
Bahari ya Hindi ndio hiyo hiyo, si ndio hiyo imezunguka, haijalishi,
Haya.
Na Tanzania nzima.
lakini ni bahari ya Hindi. Watu waishauzulizia bahari gani ya Mtwara ya bahari hiyo hiyo ya Hindi. Kwa hiyo inasemekana asilimia 78 ya gesi bado ipo nyingi imebaki ya kuangalia. Mwisho wa siku sijui kama Watanzania bibi tunafahamu sera ya gesi. Kwa sababu yote haya tunagomea kwa sababu hatuelewi sera ya taifa ya gesi. Na pia katiba inayo tunatoa maoni hapa.
Na matumizi yake.
Hivyo vitu vile vinaendana pamoja sana. Sera ya gesi na katiba mpya ambayo tunatoa maoni. Kama haya ni maoni yetu, tuongee kwenye katiba mpya. Mtanzania wa kila mkoa ongea kuhusu hiyo gesi, na si gesi tu. Tukizindua hata uranium sehemu zingine, tukizindua sio gold Manzese, tukizindua sio almasi Kijitonyama, pote tuongelee na tufahamu haya masuala.
Ni kweli kabisa. Watanzania ndani ya Minibuzz wameongelea, wamewaomba wakazi wa Mtwara pamoja na serikali wakae pamoja, waongee kama kila walichoahidi basi watekelezee japo kidogo.
Kuna vipindi vingi Tanzania, lakini chetu Minibuzz tunaongea masuala kila siku ya maisha halisi kama haya mambo ya gesi na Mtwara na sera hizi za gesi tulizozongelea. Toa hoja. Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili sasa.